Tunaendelea na Mheshimiwa Asa Makanika, baadaye Mheshimiwa Ritta Kabati na Mheshimiwa Ali Kasinge wajiandae.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia katika wizara hii muhimu sana, Wizara ya Maji. Ni wizara ambayo haina mbadala hata kidogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pili nimshukuru kaka yangu Aweso kwa kazi kubwa sana ambayo anaifanya kama waziri kijana, anatufundisha namna ya kutenda na sisi vijana. Cha pili nimshukuru mheshimiwa, cha tatu nimshukuru Mheshimiwa Rais, ametoa bilioni 3.8 kwa ajili ya miradi ya maji jimboni kwetu. Kwa kweli hii ni hatua kubwa sana. Na pasina kuchukua muda sana, Mheshimiwa Mwenyekiti, nitajielekeza kwenye mambo makuu mawili ambayo ndio itakuwa msingi kabisa wa hoja yangu. La kwanza ni namna gani ambavyo nimeona ya kwamba wizara hii kaka yangu Aweso inatengewa pesa nyingi sana na zinakwenda huko huko majimboni kwetu, lakini ufanisi wa pesa hizo ni mdogo sana. Nitakupa mfano halisi kwa jimbo letu la Kigoma Kaskazini. Tuna miradi zaidi ya 9 na mwaka huu umezipatia pesa miradi hizo zote. Moja, tuna mradi wa Mkigo. Kata ya Mkigo umetupatia milioni 986. Tunashukuru sana. Lakini kata ya Nyarubanda na mradi wa Kalinzi umetupa milioni 387. Hizo nazo tunashukuru sana. Na hata bajeti iliyopita ulikuwa umekwisha kutupa pesa. Ukiangalia huu mradi wa Kalinzi umeshapeleka milioni 900 na mradi umekwisha, lakini mradi unatoa maji yenye matope. Hakuna ufanisi wa ile pesa ya kwanza ambayo umeipeleka na sasa umeongeza pesa. Tunashukuru, ni kweli tunakwenda kutatua tatizo hili kwa kuweka sora, lakini nikuombe sana huko chini ushuke. Juzi nimeona ulichokifanya kimenifurahisha. Huku watendaji wako watasema maji yapo, na kwenye makaratasi wanakuonesha ufanisi mkubwa sana, lakini kwa wananchi ukienda hauoni ule ufanisi wa pesa uliotoa. Kwa hiyo nikuombe sana Mheshimiwa Waziri uweze kuona hali ya mradi wa Mkongoroani. Unafahamu nimefika ofisini kwako mara nyingi. Tumesaidiwa na kampuni ya Enabel na serikali imeweka nguvu yake humo. Huu mradi unahudumia vijiji 7. Kuna kijiji cha Mkongoro, kijiji cha Nyabigufa, Bitare, Nyamuhoza, Mkwanga na Kizenga. Mradi huu umekwisha kutolewa pesa asilimia robo tatu yake. Lakini ufanisi wake ukienda maji yanatoka mara moja kwa wiki. Hii haitupi afya sisi. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri uweze kupita. Tuna miradi mingi ya Mwandiga, Mungonya, miradi ya Matendo Samwa na hii miradi ya Kidahwe. Miradi yote hii unatoa pesa vizuri sana, lakini ni mojawapo ya jambo ambalo ningeomba nishauri wizara yako Mheshimiwa Waziri. Cha kwanza kabisa ambacho naomba kukueleza katika hii miradi, jambo la manunuzi limekuwa ni tatizo kubwa sana huko chini. Nitakupa mfano mmoja. Swala la manunuzi liko kwenye ngazi ya mkoa, lakini ukiangalia mfano mradi wa Mungonya, Mungonya umekwisha kutoa milioni 412 na zimekwisha kutoka zote. Ukiongea na meneja wa wilaya anakuambia changamoto ni viungo vinne kwa kuja kuunganisha kwenye vijiji viwili vipate maji. Ameweza kuagiza vile viungo viweze kununuliwa, amekwenda mkoani anasema watu wa manunuzi walichanganya. Mpaka sasa havionekani, ni mwaka mzima watu hawapati maji, kisa tu viungo viwili vya shilingi milioni 2. Changamoto ya manunuzi inaleta shida sana. Na ningeomba sana, nimesikia mnataka kuipeleka kwenye ngazi ya kikanda, itasumbua zaidi sana. Mimi ningeomba zaidi ni shauri, badala hata mkoa iliyopo kwenye ngazi ya mkoa inaleta changamoto, ni vyema tungeshusha ngazi ya wilaya kwenye hali ya manunuzi, ili wilaya ikiona kuna changamoto iweze kuchukulia hatua haraka kuliko kusubiri iende ngazi ya mkoa. Hilo jambo naomba ulitazame sana ili liweze kuleta ufanisi zaidi wa miradi hii ambayo unatoa pesa lakini haiwezi kukamilika kwa wakati, na hata ikikamilika hakuna ufanisi wake. Jambo la pili, Mheshimiwa Waziri, kuna hali ambayo umeiona katika bunge hili.
Wabunge wapo walionyanyuka wakapongeza, wapo wabunge wamekupigia makofi kwa sana, na wabunge wengine umeona hapo Mtwara wanalia kwa machozi. Sisi Kigoma ni sehemu ya hilo jambo. Kigoma tunashindwa kuelewa kuna changamoto gani. Kigoma na Rukwa, Kigoma na Katavi, tunashindwa kuelewa kuna changamoto gani. Mheshimiwa Waziri, wewe ni msomi, unakwenda unachukua maji kutoka Mwanza na wabunge wa Mwanza wamekupongeza, yanafika mpaka Dodoma, kilomita 687. Lakini kutokea pale mimi ninaziwa kilomita 5, watu wanalia maji. Just 5 kilomita. Ukienda hata vijiji vingine nusu kilomita hakuna maji. Mfano kijiji cha Kiziba. Kwa nini isifike hatua kama mnaweza mkapeleka bilioni 500 kule Arusha? Mimi ni mjumbe wa kamati ya PIC, tumekwenda Arusha, tunaona jinsi ambavyo mnaweka miradi mikubwa. Kwa nini msifikirie na Kigoma? Kigoma sisi tuna vyanzo vingi. Ukiachilia ziwa tu, hata hii mito, mto Malagarasi una mwinuko mzuri tu. Ukichukua mto Malagarasi sehemu moja unapeleka kabisa kwenda kuhudumia wilaya ya Kibondo na unahudumia Kasulu. Ule utakaohudumia Kasulu unashuka mpaka mjini. Mheshimiwa Waziri, tunaomba sana, tunaomba sana. Wazee wa Kigoma inafika mahala wanajiuliza iko shida gani? Sisi tuwe na ziwa hapo mlangoni kwetu. Wengine hawana hata ziwa. Leo hii wanapongeza na sisi tutapongeza endapo mtaweza kututazama. Lazima Dodoma wapongeze. Kama mnatoa maji kilomita 687, wanaachaje kupongeza? Sisi Kigoma tunasema nini? Tuwekeeni mradi mkubwa. Nitakupa mfano tu wa hii miradi mnayotupa. Ni kweli inakuja kutatua matatizo ya maji, lakini sio endelevu. Mfano mmoja ni thabiti, tumekwenda mwaka 2020 tumekwenda wilaya ya Kibondo. Waziri Mkuu amekwenda kutembelea mradi mmoja, mradi wa bilioni 6. Bilioni 6, lakini mpaka dakika ya sasa unatoa maji kwa kusuasua. Hizo pesa pelekeni kwenye chanzo cha kuaminika. Tupeni mradi ambao unatoa maji kwenye chanzo cha kuaminika, ili na sisi bunge lijalo tuje tupige makofi, tufanane sawa na wa Mwanza, tufanane sawa na sehemu zingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kusema hayo machache, naomba sana kaka yangu Aweso uweze kukaa chini ujifikirie, ufikirie sana. Una msemo wako mzuri sana, wali wa kushiba unaonekana kwenye sahani, lakini Kigoma punje ni mbili kwenye sahani. Sasa hatuoni huo wali wa kushiba. Tunaomba sana na sisi uweze kutujazia wali wa kushiba kwenye sahani, ili Kigoma tuone fahari yako wewe kuwa waziri. Asante sana, naunga hoja mkono Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Asa Makanika.